Baba Albert, how do you come to us and tell us that the money that we contributed out of our genuine emotions, that the money is lost?
Eric Omondi wakati alisikia story ya Albert Ojwang, alikimbia kwa boma ya kina Albert Ojwang kwenda kujifanya anataka kusaidia. Eric Omondi has connection kwa bank Equity. Keep this. There's a person mwenye Eric
We, watu wangu ni kubaya. Meshak Ojwang, babake Albert Omondi Ojwang, amekuja kwa mtandao akasema pesa yote yenye Wakenya walimchangia hakuna hata shilingi, hata pesa yake yenye alikuwa amesave yote imeenda. Amini usiamini, watu wameanza kudanganyishia Eric Omondi ni yeye anajua mahali hizo pesa ziko. Je, pesa Wakenya wali reverse ama kweli zimekuwa freezed? Fear Kenyans. Wacha tusikie huyu Mkenya anasema nini.
Baba Albert, how do you come to us and tell us that the money that we contributed out of our genuine emotions, that the money is lost? The father to Albert, I mean, this person, my spirit is not resting well with him. It is not. And I don't like this. I don't like this. This man, may Albert rest in peace. But this man, my spirit is not resting well with him. Hii ni maneno gani hii? All that money that has been contributed. The first day in 11 minutes when this guy opened his phone, wewe unajua ni pesa ngapi M-Pesa limit ilijaa? Alafu wakafungua hadi pay bill. Alafu saa hii enyewe Kenyans, we are being taken for a ride. Left, right and center. Na 25th, we need answers, whether people like it or not.
Ya, mmesikia vile huyo Mkenya anasema. Sasa kuna huyu Shims Media. Shims kamekuja kwa mtandao na kaka expose Eric Omondi kabisa. Kakamu expose bila kuogopa. Kakasema vile mambo imekuwa. Eish, hebu kasikizeni.
Eric Omondi wakati alisikia story ya Albert Ojwang, alikimbia kwa boma ya kina Albert Ojwang kwenda kujifanya anataka kusaidia. Eric Omondi has connection kwa bank Equity. Keep this. There's a person mwenye Eric Omondi akiwa na kesi yoyote, akiwa na shida yoyote, anakimbia kwa huyo jamaa wa Equity, walisoma na yeye. Anamwambia nataka kufungulia wa jamaa account, but please make sure they give you the M-Pesa pins zao, because pesa za kwanza tunaanza kuweka kwenye M-Pesa. Eric Omondi akaenda kwa kina Albert Ojwang akasweet talk mzee. Nakumbuka before Eric Omondi aende kwa kina Albert, kulikuwa na dem ambaye ni activist pia, anaitwa is it Nifa ama Anifa? When Eric Omondi realized that Anifa pia amekuja kusaidia mzee na yeye ametoa pay bill, sio pesa ziende kwa namba, pay bill. Eric Omondi mobilized a group of 6 boys and some ladies waende wa incite watusi Anifa, waseme venye Anifa ni mbaya. They went further wakisema yeye aende asaidie Waislamu. Wanaongea vibaya kwa nani? Kwa Anifa. So that hata hii familia ya kina Albert wasitrust nani? Anifa. Believe me you, ile pesa kidogo yenye Anifa alikuwa amesanya ile kwa ile paybill, believe me you, ndio pesa yenye iko visible na ndio pesa inasaidia mzee mpaka leo pale kwa matanga.
We, mmesikia vile kamesema. Uwe. Na up to this point I understand why Baba Talisha alisema hata changisha pesa ya mazishi tena. We, before tuendelee, hebu tusikize huyu Mkenya na yeye pia maoni yake ni gani.
Na Eric Omondi akachukua line ya mzee, line yake hiyo ya pesa, then akafanya nini? Akamrudishia. Kumbe venye mzee alimrudishia tena, Eric Omondi akachukua line akaenda nayo. So kila kitu yenye ilikuwa inafanyika kwa hiyo line, nani alikuwa anajua? Eric Omondi, sio mzee.
Kaenda kuangalia akaunti yake. Akiweka pin, nasema nimeweka wrong. Na pin yeye ndiye aliweka.
Kuanzia 2001.
Akiweka pin yake ni wrong.
Kwa nini? Na si mlevi.
Na nikamuuliza mzee, hiyo kitu ilianza lini? Akaniambia boss, mimi nichukue kama ni kitu normal. Lakini nimekubali kumbe sina pesa ya ukweli. Ana hizi kitu jokes. No more so hakunaga jokes. Na hapa tuongea so yangu kunago uongo.
We mmesikia. Anaitwa One Hour Omosh. Okay guys. Swali langu ni kwa nini mnasingizia Eric Omondi ni yeye ameiba pesa, na Eric Omondi he has been changisha since amekuwa akichangisha, like this guy amekuwa akichangisha. This is not the first mchango. Do you know guys, I'm totally confused about Kenyans. Kweli Wakenya wanapenda nini? Yani after vile Eric Omondi alistruggle, akaenda kutafuta huyu baba, akafaitia justice, akaorganize maandamano. Yani huyu baba ambaye ni Meshack Ojwang amekuja kwa mitandao kuruka Eric Omondi kipetro kiyesu. Baba Albert Ojwang, what you are doing is totally wrong. Sasa mimi najua Eric Omondi hawezi chukua hizo pesa, hawezi freeze hizo pesa. Najua watu, unajua watu wengi tu wanakujanga tu kuharibia mtu. Kwanza huyu Shims nikipatana na yeye nitamwekelea ngumi zingine, nitamgonganisha na ukuta, imagine. Na simgoje. Nitakagonganisha na ukuta. How comes? Imagine ndiko kanaenda kakiharibia Eric Omondi jina. Mtu afanyangi hivyo haki. Eric Omondi amekuwa kwa akichangisha. Alafu before tuendelee, nimeona pia Oga Obinna amefanyisha nini? Amefanyisha watu wengine hapo show. Hebu tusikize before we go far.
All the money got lost. The only amount which was found there was 3,000 shillings.
Yeah, and that 3,000, when we had replaced the SIM card, that's when the 3,000, somebody sent the 3,000.
Somebody sent just that time.
Yeah, that time.
We mmesikia. Guys, nimekuja kujua kweli binadamu hawananga asante, na asante ya punda ni mateke. Na nikajua kweli unaweza lisha umbwa na at the end of the day hiyo umbwa ikisha shiba ikuje ikuume ikuumize. Of all people, Baba Albert. Yani Baba Albert, wewe unataka kuharibia hata watu wenye wako na genuine cases wakose kuchangiwa na Eric Omondi. Na wenye mnasema ni kweli Eric Omondi ndio amepita na hizo pesa, shame on you. Na wenye mnasema hivyo mkuje na evidence. Mkuje na evidence. Watu huku kuna watu wako huku kwa mitandao. Mtu akishaona hiyo paybill ama namba ya mtu anaenda na swipe pesa. I don't think so ati mnasema Eric Omondi ndio amefreeze pesa. How comes Eric Omondi achangishe pesa alafu tena arudi azifreeze? Ai, Wakenya, this is too much manzi. Mtafanya Eric Omondi imagine aache kusaidianga. Hata kama ni wewe ukiambiwa hivyo unaweza fikiria aje? Na kwani huyu Baba Alfred alikuwa ati anakuja kuambia watu Eric amepita na pesa zake za matanga, kwani hakuwa na pesa zingine? Alikuwa ame nini hizo za Wakenya? Na si alienda si alisema alipewa nini pesa na Ruto, hata nasikia hakupewa pesa, alifanya kuambiwa atapewa na yeye akakuja kwa mitandao, oh sijui hey, president, you are only the fish in the sea, you are very genuine. Hey, mtoto wangu hata sahii nimepona, sitaki tena kushinda nikihuzunika, umenipanguza roho, hizo pesa zote sijui nini. Ai. Na bado mjue nyumba inaendelea na kujengwa. Mukae chini mjue vile hiyo nyumba itaisha kama pesa zote mumeshazichukua. Ai, mimi nimeogopa Wakenya. Na ndio maana unaambiangwa sio watu wote unafaa kusaidia manze. Ona sasa vile babake Albert Ojwang Omondi amepaka Eric Omondi matope.
We, ama inaweza kuwa Albert Ojwang amekataa mambo ya hizo pesa. Juu I don't think vile ati 10 million inaweza potelea all of a sudden 10 million inapotea aje sasa. Ama anatumia triki tumchangie tena. Ai, hii kitu inakaa tricky, inanikalia tricky. 10 million mnatuambia imedisappear aje from the simu? Alafu anaongeza anasema mpaka zenye alikuwa amesave zake ati zote zimeenda. Serikali nisaidieni, pesa zangu zote zimeenda. Eish. We, lakini mambo ingine ni ngumu kuelewa na ni ngumu sana. Lakini kama kumeenda hivyo mimi nitamuombea tu haki hizo pesa zirudi. Kwani haezi, kwani niwaulize, haezi enda kwa customer care aangaliliwe pesa ni nani ametoa, zimepotea aje sasa? Juu huwezi kuniambia ati pesa zangu ziko hapa kwa simu all of a sudden zimepotea na ni mapesa mingi. Ai, mimi naweza toa nguo bana. Hizo ni pesa mingi, 10 million. Si 10 million ndio alichangiwa, kwani hamna habari? Alichangiwa 10 million. Na zile zingine akadanganywa na Ruto atapewa 2 million. Alafu Mr. Dimples akamdanganya tena akamwambia usijali, we utakuja hapa tu organize mazishi ikishaisha, kuja hapa tu organize, nitakujengea nyumba kila mwezi utakuwa unachukua mshahara yako. We usijali. Kumbe alikuwa anadanganywa na yeye ajui. My friend, I'm telling you, hiyo maziko ikiisha, ati aende kwa Sakaja, hata anaweza tumiwa magunzi wamtoe hapo, simuangalie. We, Sakaja ni moto wa kuotea mbali, ajengee nani nyumba? Sakaja ni mudeadly. Hey. Hata hiyo 2 million hawezi pewa. President ni ule wa kutenga, ametenga. Hiyo ni 2 million ametenga. Si alitenga mpaka za bodaboda za ule waboga, mama waboga, alitenga mpaka saa hii ametenga. Alafu saa hii amerudi ametenga 2 million ya Baba Albert. Wewe unacheza na prezo nini? Anyway, maoni yako ni gani wewe? Pesa za Albert, pesa zake Baba Albert Ojwang mnafikiria zimefriziwa na nani na zimepotea aje? Tupatane hapa chini kwa comments banzi.